Karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Newcastle 4, United 1. Ni matokeo japo kuwa ilitarajiwa Newcastle ni timu nzito, lakini kuwapiga 4 labda haikutarajiwa. Maana coach pia amefanya changes, ikasemekana Onana could be the problem na akawekwa, hata hakuwekwa kiti, aliwekwa nje kabisa. But matokeo imekuwa mbovu zaidi. Tumlaumu nani?
Tunafaa tulaumu maplayer wote venye wamecheza. Hatuwezi sema the coaching staff, maplayer sana sana. Juu ukiangalia the first three goals, mimi kwangu siwezi laumu maplayer. Juu ukiangalia sana sana siwezi laumu goalkeeper. Juu goalkeeper hizo ukawezi toa. Bao ya nne ndio naweza sema blunder imetoka kwake ndiye akafungwa. Mimi kwangu naweza sema I blame the players because hawajajituma. They have not played. Sijui ni kama washa give up, wamesema because hata tunajua hata tukicheza tushinde tutamaliza tu page 2. Hivyo ndio ni kama player wamejiambia, wameweka mentality hiyo, they are focusing in the Europa League. Lakini mimi kinaweza sema they don't need to, as fans wanatuumiza. Juu sisi tunahitaji pia ushindi ndio tufurahie. Wanafai wacheze a game yenye hata next season ikifika watakuwa wana build up tukijua ile timu tukienda kupatana nayo lazima tutaichapa. Lakini sasa kwa mfano next season ikifika usikie tutakuwa na ile wasiwasi. Tutaenda kweli tuchape Newcastle na venye ilitufanya? Ilituchapa 4-0, imetuchapa home and away. Yaani sasa mimi naweza sema imetuchapa for the last two seasons. Wao ndio wamekuwa wakidominate Manchester. Tukipatana tuna wao, Newcastle win, Newcastle win. Tumekuwa very down in the last two seasons.
Recently Manchester United ilikuwa imeanza kucheza ni kama nao wameanza kuelewa system ya coach. Whereby tunaweza sema kwamba morale kwa timu ilikuwa imeanza kubuild, wale player walikuwa injuries walikuwa wameanza kurudi. Now this was the time to start now building up, kuona kwamba as you finish the season strongly. Juu mlikuwa tu mmedraw 2-2 na Lyon na mnarudiana nao Thursday. Do you think this kind of result labda itarudisha morali ya timu kuwa chini, whereby by the time you meet Lyon, team spirit itakuwa chini?
Tukienda kupatana na Lyon, the team spirit itakuwa chini. Juu the players know this is the only chance that they get, wanaweza pata to win a European Cup, to play in the European Champions next season. So if they were wakienda na hii mentality huko ati juu tume lose Premier League, waende na hiyo mentality kwa Lyon, definitely tutapigwa. Lakini I am sure they will go with a winning mentality because first of all, Theatre of Dreams ndio tunaingia Old Trafford. They will like to show the fans we need this cup for next season so that tucheze Champions League. They will go with a winning mentality. Yes.
Injury yake Zirkzee inaweza affect him
Very much. Inaweza affect. Ukiangalia Amad is injured, Mainoo ndio ametoka injury, and Garnacho cannot play in that number very good. It will be a blow to the team, especially in the Europa coming game.
this coming match? Should Onana be back ama huyu aendelee?
For me, the second goalkeeper sijaona makosa yake. Labda tu hii mistake moja, and mistake is part of football, eh? Hiyo ndio inafanyanga mjue mali mnakosea. But according na venye nimesoma in the tweets au Ruben amesema ati hajamweka bench juu ya mistake alifanya game ya Lyon. Alimweka bench ni ile pia wewe ukifanya kazi mdosi anaweza ona huyu amechoka. Amekuwa yani juu ukiangalia kama wamesema the last game yenye Onana hakukuwa in our goal post, it was a game against Fulham, and that time De Gea was the goalkeeper. Kwa hivyo hata hatukuwa tumemsaini. Sasa ndio game yake ya kwanza tangia kuja tumemweka nje ya Premier League. Naweza sema venye Ruben amesema ni kumweka tu, amemweka nje so that aende apumzike na apate again his confidence back. Juu ukiangalia kenye ilifanyika, alikuwa Matic alikuwa ameongea mbaya, kufika kwa game Ikakuwa ni kama true. Sasa unaona ile player kuwa na ile kushtuka kenye ule player alisema ni ukweli, imefanyika hivi. Sasa hata anaweza cause more damage than yenye alicause.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.